Shughuli haina. Ni kweli. Lakini ibara 19 ibara ndogo ya kwanza na ya pili inampa kila mtu haki ya kuwa huru, freedom of conscience. Hivyo imani inapotikiswa, ndugu zangu wenye imani wanao wajibu wa kwanza kuilalamikia na kuitaka serikali ilinde haki yao, sio kuisubiri serikali yenyewe ishtuke. Serikali ina dini, ila imeweka guarantees za kulinda wewe kwenye dini. Usiposema wewe utamlaumu nani? Maana tumezoea kukaa kimya, na kinatokea leo hii. Hili shambulizi tumelipata kubwa katika karne ya 20 na 21. Hivyo wajibu wetu kama Wakristo na Waislamu vile vile, si kusubiri serikali inachukua hatua gani nyingine, hatua gani nyingine, hatua gani nyingine, wewe hufanyi chochote. Serikali inapozuia mabweni kwa watoto mpaka wafikie darasa la 5, ni wajibu wetu kama wazazi kujipanga kuwapa malezi ya karibu wakiwa nyumbani. Sasa kama baba alizoea kutoka kazini atangulia kuangalia Yanga na Simba na nini, badilisha. Angalia kwenye runinga, kaa na watoto na wewe, pitia vitabu vyao. Lazima tubadilike. Lazima tujue tumewaonea hawa watoto. Watu wa umri wangu tumelelewa na baba na mama mpaka unaota ndevu. Na ndio maana tulifika hapa kwa mafanikio makubwa. Tumeepushwa na vitu vingi. Tunapata taarifa ya kuingia nchini kwa Biblia feki, nilikuwa nieleza ni wajibu wa Wakristo kuitaka serikali isiruhusu Biblia hizo siingie bandarini kwetu. Serikali haiwezi kukataa, itaiambia TRA hizi Biblia siingie, sio Biblia kwanza, msiite Biblia. Zitazuiwa. Zikikamatwa, serikali inaheshimu watu wake, zitachomwa moto. Wacha tupeleke ujumbe duniani, sisi watu wa kuchezewa chezewa. Lakini tukikaa kimya, Wakristo wenyewe tunamtegemea mtu mwingine aje. Na Wakristo sijui kuna nini. Mimi jamani, nakaa viongozi wa mambo ya kiroho hapa, mimi nasema tu sisi tulio nje huku tunashangaa kuna nini? Mbona kuna mashindano shindano kwenye makanisa yetu? Tunashindana shindana, kuna wengine wanajiona Kristo zaidi, wengine sio. Haya mashindano